Hapa nataka nizungumzie juu ya mtoto Jacqueline. Mwanangu Jacqueline. Jacqueline ni jina ambalo tulikuwa tumepanga kumuita mtoto wetu. Ila naomba ujifunze kitu. Naomba unisikilize kwa makini mpaka mwisho, na imani utakuwa umejifunza kitu. Ingawa tulikuwa bado hatujajua jinsia yake, lakini mtoto nilijua atakuwa mtoto wa kike. Hata mke wangu alipong'ang'ania tutafute jina la mtoto wa kiume, kwani yeye alitaka sana mtoto wetu wa kwanza awe wa kiume. Nilikataa kabisa kabisa, na hata alipopendekeza sikujali. Nilimwambia mtoto wetu ni wa kike, hivyo sihitaji kabisa majina ya kiume. Hakuna kitu ambacho nilikipenda kama kuongozana na mke wangu kliniki. Yaani ile hali ya kukutana na wakina mama wajawazito wakinishangaa namna nilivyokuwa nikimbebea pochi mke wangu. Alinipa raha sana. Zaidi nilikuwa nikimfurahia mke wangu, kwani alijihisi kama malaika. Alideka na alijua kudeka kweli kweli, akiwa anatema mate mara kwa mara. Akiwa anatema mate mara kwa mara, mara alibeba mikopo yake cha kutemea. Mimi kwangu haikuwa shida. Nilifurahi na nilimpenda mke wangu. Sijui kwa nini, lakini nilijisikia raha kuwa naye. Na kwa mtoto wetu wa kwanza nilitaka nisiachwe nyuma wakati mke wangu akimwambia mwanetu kuwa mimba yake ilimsumbua. Nilitaka itusumbue wote. Lakini zaidi ya kudeka kwa mke wangu na kunitumatuma kila mara, mimba yetu haikusumbua kabisa mpaka anafikia siku ya kujifungua. Kila kitu kilikuwa sawa. Ningeweza kumpeleka kujifungua zahanati ya kawaida, lakini sikutaka. Sijui kwa nini. Nilikuwa na wasiwasi na kutaka kumpeleka hospitali kubwa. Uchungu ulimshika saa 11 alfajiri. Hivyo nilipeleka hospitali ambapo alipewa kitanda kwa ajili ya kupumzika. Alipimwa na kuambiwa kuwa mtoto kakaa vizuri na njia ilikuwa vizuri. Nilimshukuru Mungu na kuondoka. Nilirudi kazini kuomba ruhusa, kwani nilitaka kuwepo wakati anajifungua. Baada ya kuomba ruhusa, nilirudi kusubiria kujifungua. Lakini haikuwa rahisi kihivyo. Mpaka saa 2 za usiku mke wangu alikuwa bado hajajifungua. Alikuwa anapata uchungu, unaisha unarudi. Anapata uchungu, unaisha unarudi. Daktari alishapita na kila wakati waliniambia kila kitu kiko sawa na atajifungua salama tu, usijali. Nilikuwa na wasiwasi sana, kwani alikuwa anaumia. Mama yangu alikuwa ndani na kila wakati alitoka na kuniambia bado, bado, bado. Mpaka nikachoka kama saa 9 usiku hivi. Mama alitoka na kuniambia hali ya mke wangu imebadilika ghafla. Alipata uchungu lakini ameshindwa kusukuma mtoto. Tuliongea na nesi ili kumtafuta daktari ili afanyiwe upasuaji. Daktari alikuja na kuanza kumtukana mke wangu kwamba anajidekeza tu, avumilie, kila kitu kitakuwa sawa, kisha aliondoka. Nilitaka kumfuata hata kumtukana yule daktari au nimtandike makofi, lakini nilivumilia nikijua kama nikimtibua nitakuwa namharibia mke wangu. Nilivumilia na kwenda kuongea naye kistaarabu. Jibu lake lilikuwa lile lile, hali ya kawaida, wapo wengi tu wanasubiria kujifungua lakini hawalalamiki kama mke wangu. Aliondoka na kutuacha, lakini alipofika saa 8 usiku hali ilikuwa mbaya. Niliingia katika chumba alichokuwa mke wangu. Alikuwa amechoka hata kulia tena hawezi. Nilimuona nesi na yeye ana wasiwasi. Nikimuuliza nini, alichanganyikiwa, hajui cha kufanya. Alijaribu kumpigia simu daktari lakini alikuwa hapokei. Mke wangu alikuwa katika maumivu makali sana. Ghafla alianza kupiga kelele. Nesi aliniambia nitoke, lakini nilishindwa. Nilimshika mke wangu mkono na kumwambia kila kitu kitakuwa sawa. Sikuwa na uhakika na maneno yangu, lakini nililazimika nimwambie vile kumpa moyo wa daktari. Daktari bado alikuwa hapokei simu yake. Nilimwambia nesi kama haiwezekani basi nimpeleke sehemu nyingine. Hata yeye alichanganyikiwa, ila aliniambia kwa hali aliyokuwa nayo asingefika popote. Ghafla damu zilianza kumtoka sehemu za siri. Sikujua ni nini, nilihisi labda ni chupa la uzazi ndio hutoa damu. Lakini macho ya mama yalinifanya nihisi kitu kibaya. Bado mke wangu alikuwa akijaribu kusukuma mtoto. Aliishiwa nguvu. Aliniangalia na kumbuka maneno yake ya mwisho ilikuwa ni, mume wangu, waambie wanipasue wamtoe mtoto, mimi sitapona. Aliongea kwa kukata tamaa lakini akimaanisha. Wakati huo daktari alipokea simu.
Waliongea na nesi kidogo na ndipo niliona mke wangu akiandaliwa kwa ajili ya upasuaji. Kama dakika 10 daktari alikuja na kuingia katika chumba cha upasuaji. Walikaa huko kama nusu saa tu na kutoka. Alimfuata kumuuliza mke wangu, unaendeleaje? Lakini hakuonyesha kujali. Aliniambia muulize nesi, kisha akaendelea na safari zake. Nilitaka kuendelea kumfuata, lakini mama na watu wengine walikuwa pale, walinizuia nirudi kusubiri nesi atoke. Na kama dakika 10 baadaye alitoka mtu mwingine, hakuwa nesi aliyemwandaa mke wangu, lakini alionekana kukata tamaa. Nilimuuliza kuna nini? Alitingisha tu kichwa na kusikitika, hakuniambia chochote. Mke wangu, nilipiga kelele. Alionekana kama kukubali kitu. Vipi mtoto? Mama aliniuliza, na kabla hajajibu alitoka yule nesi ambaye alimuona mama tu. Machozi yalianza kumtoka bila kulia. Mama alimfuata na hapo ndipo alipomwambia kuwa mtoto alizaliwa tayari ameshakufa na mke wangu alifariki kwenye kitanda cha upasuaji. Nilishindwa kuvumilia, niliingia bila ruhusa kwenye kile chumba. Walikuwa wameshafunika na hata sikuwa na nguvu ya kutembea. Nilidondoka na kupoteza fahamu. Masaa mawili baadaye nilizinduka nikiwa nimelazwa kitandani. Maumivu ya moyo yalikuwa ni makubwa sana. Mama hakuondoka pembeni yangu. Ni kama alijua nitafanya kitu kibaya. Hasira zangu zilikuwa kwa yule daktari, kwani nilijua kuwa ndiyo sababu ya kifo cha mke wangu. Mwanangu niliruhusiwa. Kifo cha mke wangu na mwanangu. Niliruhusiwa kutoka baada ya siku 2. Nilimzika mke wangu na mwanangu kipenzi. Kichwa bado kilikuwa kinauma na nilitaka kuonana na yule daktari. Sijui kwa nini sikujua hata ningemfanyia nini, lakini nilitaka kumuona. Wiki moja baadaye nilienda katika ile hospitali. Nilimuona yule daktari, lakini kwake ni kama hakukuwa na kitu kilichotokea. Aliendelea na maisha yake na hata hakunikumbuka. Nilijaribu kumkumbusha, lakini kwa dharau alinijibu, hapa mbona wanakufa wengi tu? Nikitaka kukukumbuka kila maiti, si nitakuwa kama naishi mochwari? Nilipatwa na hasira, nilitamani kumvamia na kumpiga, lakini nilishindwa. Kila nilipojaribu kumsogelea, sura yake kwangu, sura ya mke wangu akitabasamu ilinijia. Ni kama alikuwa ananionya nisifanye chochote. Bila kujijua, nilikuta naondoka, natoka katika ile hospitali. Ni mwaka mmoja sasa umepita tangu mke wangu kipenzi na mwanangu Jacqueline alikuwa wa kike kama nilivyotabiri kuniacha, lakini naona ni kama jana. Maumivu nilionayo hayaelezeki. Pumzika kwa amani mke wangu, pumzika kwa amani mama Jacqueline, pumzika kwa amani mwanangu Jacqueline. Mwisho. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu katika simulizi hii fupi ambayo nimekupa. Hii ni baina ya mapenzi jinsi yalivyo. Basi usisahau kulike na kusubscribe ili uendelee kupata habari nyingi na motomoto dhidi ya mapenzi.